Lakini sisi alhamdulillah tutumia media zetu kuweza kutangazia, kwa sababu hatudharau media zingine na tunakubali kushirikiana na wao, lakini tunataka tuwajulishe wao kwamba tunajitosheleza, wasione tunawahitaji wao wakadhania kwamba sisi hatuwezi. Tuko pamoja?
Ayo.
Lakini pia njia nyingine ambayo kwamba tumeweza kutumia mara hii, njia tofauti, tulitoa tangazo kuwaomba ndugu zetu ma TikTokers watangazie hili kongamano.
Na kwa nini uliamua kutumia TikTokers? Hilo ni swali ambalo ni miongoni mwa swali nilitaka kuuliza, lakini umewahi kuingia humo.
Mjibu ambao kwamba tumeamua kutumia TikTokers, maanake tumeona vijana wetu wengi wa Kiislamu wanatangazia makongamano ya kumasi Allah, tukaona kwamba wanaacha athari ambayo kwamba itawazidishia wao madhambi baada ya kufariki kwao. Sasa njia nzuri tukutumia kuwahimiza wao watangazie jambo hili la kheri, kwa sababu huenda watu wawili watatu wakija pale na wakabadilika, ikawa ni ujira unarudi kwao, ili waache jambo lingine lenye athari ya zuri, kwa sababu atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha.
Asante.
Lakini ninavyosikitika zaidi ni kuwa matiktokers wengi Waislamu wanakuwa na uchangamfu kutangazia mambo ya kumkosea Mungu na madhambi kuliko mambo ya dini. Pamoja na kuwa tuliweka zawadi kwa jambo hilo, lakini tunasikitika wengi tunawajua wanajiita matiktoka, wamebeba majina ya Kiislamu, hawakutangazia. Lakini mengi makongamano ambayo kwamba ni ya mziki na kumaasi Mungu na uzinifu na uasharati, wao wanachangamkia. Tunajua kila kitu kina wakati wake, hatuwezi wahukumu mwisho wao utakuwaje, kwa sababu hatujui kesho ni mimi huenda nikabadilika ama ni wao wakabadilika. Kikubwa tunamuomba Allah tabaraka wa taala situchukue isipokuwa baada ya kuturidhia.
Allahumma amin.